Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Leo kwenye exclusive interview nipo na DECKYREAL. Na siku ya leo kuna machache ambayo tumekuja kuyapata kwa kaka wetu wa entertainment, kaka yetu wa mziki. Na kwaje bro?
Sana.
Kama kawa.
Shwari.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Mungu ni mwema.
Ukimya mwingi mzee.
Anatunga sheria.
Okay. Unatunga sheria.
Yeah.
Sio? Baada ya Biabololo, right? Au tuongelee hapa hapa kwenye Biabololo. Biabololo ni moja kati ya project au magoma ambayo by the way alifanya vizuri na yalitikisa. Tofauti na mitandao ya kijamii yalichezeka sana mtaani, sawa? Kwako hii likaje?
Kwanza nimshukuru Mungu sana na inipa picha kwamba mashabiki zangu bado wapo na miss sana ngoma za vibe.
Okay.
Yeah.
Na baada ya Biabololo tutegemee Diki kuja na magoma ya vibe kama kawaida, au anarudi kwanza kwenye mahusiano kidogo, kuwaimbia wapenda nao melody za kina Van Boy?
Narudi kwenye mahusiano, Ololufe ndo inakuja.
Right.
Lakini pia baada ya Ololufe inakuja vibe tena.
Okay.
Yes.
Na tutegemee Diki anaachia project kwa muda gani?
I think Sunday nafikiri naweza nikawa nimerelease audio. Yeah, Mungu akibless audio inaweza ikawa ipo njiani kabisa.
Okay. Dada yetu wa sanaa ambaye ni Chocolate aliwalaumu sana wasanii ambao waliachia kazi pamoja na Founder TZ, na maanisha Jumamosi ambayo tuliacha hapa. Okay? Nikiongelea Dogo Ezra ambaye alifanya kazi na Follow Bugatti, lakini pia kwenye goma hilo hilo alihusika Nyago. Ukiachana hiyo, kuna Swaga Boy ambaye aliachia kazi yake ambayo ameshirikisha Nyago, lakini pia yupo Emoda Papa ambaye aliachia kazi yake ambayo alimshirikisha Feti Kibebe siku moja hiyo hiyo ya Jumamosi, lakini pia Founder TZ akawa ameachia kazi yake siku hiyo. Lakini baada ya kazi ya Founder kwenda sana, Chocolate yeye alidai kuwa ingelikuwa yeye ni msanii sawa, asingeachia kazi siku ambayo anajua Founder TZ anaachia kazi. Sawa, wewe kama blaza wa muziki, wewe kama legend, ni vizuri msanii kuvunja ratiba yake ili kuachiana gap?
Hapana. Sio vizuri. Unajua kuachia kazi sawa, tarehe za kuendana ni kutokana na ratiba za kila mtu.
Right.
Wangapi wanazaliwa siku moja? Kwa hiyo lati tungekuwa tunajua kwamba leo hodi imejaa ya wazazi kwamba vitanda ni vichache, basi wengine wasingekuwa wanaenda kuzaa. Lakini kwa sababu kila mtu ameandaliwa siku yake ya kuzaa, ndivyo ilivyo hata kwenye entertainment kwamba kila mtu anapanga ratiba yake kwamba mimi natakiwa niachie project tarehe fulani.
Right.
Mimi sijui mwenzangu ameandaa vipi, kwa sababu hawa wasanii wote walioachia hapa hawakujua vile founder anaachia nini project. Kwa hiyo walijikuta tu wote wamerelease siku hiyo na founder pia ameachia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu, ni ratiba zimegongana. Yeah.
Tumaini langu ni kuwa blaza ushasikiliza ngoma za pande zote hizi ambazo namaanisha ngoma zote ambazo zilidondoka Jumamosi.
Nimeshasikiliza baadhi.
Baadhi. Okay.
Kama tatu au mbili. Yes.
Kama kaka wa Melody. Sawa. Wewe mtazamo wako ni upi? Yupi kahua sana?
Katika ngoma nimesikiliza ni ngoma mbili ambazo zina tofauti. Nimesikiliza ya Feti na Emoda, na hiyo niliposti, walinitumia niposti, lakini pia kuna ya Founder nisikiliza.
Right. Okay.
Ni ngoma mbili ambazo zipo tofauti kwa sababu ile pale kuna rap, hii hapa ina R&B. So ningejaji kama ningesikiliza nyingine ya R&B.
Okay.
Sijapata wasaa kusikiliza ngoma nyingine ya R&B. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kujaji.
Okay.
Yeah.
Lakini baadhi ya mashabiki wanadai kuwa ngoma ya Emoda ni ngoma kubwa na amebadilika sana mle ndani, lakini kinachofelisha zaidi ni swala la promotion. Wewe kama blaza muziki, sawa, nini ambacho kinafelisha sana wasanii hapa nyumbani kwetu kwenye swala la promotion?
Promotion inaendana na management. Imejipanga vipi? Lakini pia promotion inaendana na connection. Unaona? Kwa wanaosimamia wasanii mara nyingi hawana zile connection kubwa. Na hawana mbinu, yani miundombinu, systems za kujua kwamba hivi kabla mtu hajaachia muziki anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kinawafelisha wasanii wengi kwamba hawajui kupromote kazi zao. Mfano Biabolo uliona. Kabla sijaachia Biabolo mimi nilipambana sana kuposti clip nyingi sana, lakini kuwaomba hata media ziweze kunisaidia kuposti ujio wa kazi yangu.
Yes,
Hiyo ni moja kati ya promotion. Lakini pia project ikitoka, endelea tena kupambana kuhakikisha kwamba kazi yako inapostiwa sehemu mbalimbali. Hiyo pia ni moja kati ya promotion. Kwa hiyo kinachowafilisha wasanii wengi ni crew ili na wazunguka wale wasanii. Hawajui, hawana system za kuwafanya wao waweze kufanya, yani kazi zao ziweze kufanya vizuri. Yeah, promotion inatokana na idea, system, mifumo pamoja na connection. Yeah.
Siku kama 13 zilizopita, Ilikuwaje ilipostiwa kwenye YouTube. Sawa, namaanisha Ilikuwaje ni ngoma ambayo P-Boy amemshirikisha Polite, lakini pia amemshirikisha Blaza ambaye ni Dorey. Okay? Combination ya watatu hawa, wewe kama Dick ulipokeaje?
Ni vizuri, nilipokea vizuri sana na nilipenda sana kwa sababu imenikumbusha kipindi hicho.
Okay.
Kipindi New Light Band ilikuwa bado ipo. Chemistry zilikuwa zipo vizuri. Alafu nishawahi kuongeaga kwamba hii chemistry ikikutana waga inafanya vizuri.
Right.
Yeah.
Okay. Mapendekezo yako ni kuwa New Light Band iendelee kama kawaida au waishie pale ambapo washapafanya tayari, yani pale pale inatosha, au waungane ili wawe wamoja waifanye New Light Band ya zamani iendelee kupeperusha bendera?
Kama Mungu atabless, ingekuwa ni vizuri kama wataendelea pamoja. Lakini sasa kwa sasa hivi mziki wa kundi wa makundi tena unakuwa mziki ambao sio mzuri, kwa sababu kila mtu anakuja na idea zake na tamaa zake. Wakiendelea kuwa pamoja tena wataharibu. Umeona? Yes. So kwa pamoja ni sawa, lakini pia wao wanafanya kila mtu mziki kivyake. Kukiwepo kazi project ya kundi wanakutana wanafanya kama walivyokuwa wanafanya wakina Aslay, nani inaitwaje ile kundi?
Okay.
Ile wakina Aslay na Mbosso ya Moto Band ya kitu kama hicho.
Ya Moto Band. Okay. Na kwa asilimia kubwa hatukuwahi kutegemea labda P-Boy angekuja kufanya kazi ya pamoja na Polite, lakini pia ukiachana na Polite angekuja kufanya kazi ya pamoja na Dorey, lakini ilikuja ikatokea na ikawa kweli. Sawa. Upande wa Midoshi tutegemee one day itakuja kutokea DECKYREAL akafanya kazi na Monitor, akafanya kazi na Rock Nation, akafanya kazi na Jack Doz, na maanisha Midoshi kurudi na kufanya kazi ya pamoja.
Mungu akibless. Uzuri kwamba New Light ilikuwa ni kundi ambayo ilisajili wasanii ambao wanajua.
Okay.
Sijui unanielewa. Na wale wasanii hawakuweza kusema kwamba wametoka, baadhi wengine wakaingia. Sasa Coco Bendi bwana ilikuwa inasajili wasanii ambao hawajui kuimba, walikuja kujulia kuimba wakiwepo hapo. Kwa wasanii wengi walitoka, wengine wakaingia, wengine wakatoka, wengine. Sasa inakuwa ni ngumu kuweza kukusanya wale watu wote ambao waliwahi kutoka na wengine wakaingia, wengine wakatoka. Sasa kukusanya wote kwa pamoja kuweza kufanya track ni ngumu. Kabla ya Rocky, kabla ya Dozi, kabla ya nani, kulikuwepo Agoboy, kulikuwepo sijui Z Sound, kulikuwepo sijui Abdi, umeona? Walikuwepo akina Juli. Sasa je, unaweza kumkusanya Juli mtu akashaolewa, wakina Zedi kasha kwa USA, ni ngumu kuweza kuwakusanya wale watu wote kuweza kufanya project pamoja. Yeah. Kwa hiyo Coco Bendi sio ya Rocky, sio ya Dozi tu peke yake. Ni wakina Zedi, wakina Juli, wakina Abdi, watu wengi sana walipitia hapo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa upande wetu sisi. Sisi tulifundisha. Wao walijikusanya, wanajua, wanakaza project pamoja. Kwa hiyo ni rahisi kwao, sio rahisi huku. Yeah.
Kwa haraka haraka, Dick ni mtu ambaye akitumiwa linki na msanii yeyote, haijalishi ni underground au ni msanii ambaye tayari ashajipata, akitumiwa linki Mbobo ni mtu ambaye anafungua na kusikiliza, right?
Yes, nafungua kwanza na kusikiliza linki.
Okay.
Yeah.
Natamani kujua wewe kama blaza, sawa, vipaji vipo hapa nyumbani, lakini inakuwa ni ngumu sana. Tumewazoea wasanii ni wale wale, hawabadiliki, sawa. Wewe unahisi ni nini ambacho kinawafelisha hawa wasanii underground ambao wana vipaji lakini hawatoki?
Jeuri.
Jeuri. Okay.
Wamekuja na jeuri, wamekuja wanajua, yani walikuja wao wanajua tayari. Tofauti sana na sisi.
Yeah.
Sisi tulikuja na unyenyekevu mkubwa sana.
Okay.
Na tuna respect kila mtu. Sasa wao wanaangalia, wamekuja na vita kuwashambulia kaka zao, lakini pia jamii yao tena wenyewe.
Okay.
Yeah, that's why hawezi, ni ngumu sana kuweza kutoka.
Okay.
That's why unaona underground anayekuja, wanaofanya vizuri underground wote hawatoki nje, hawaende kufanya imagine msanii unatambulika kwa collab za nje ya kutembea, unaangalia, unafanya hata moment fulani.
Right.
Yes, unakuwa unabadilisha mindset. Lakini msanii unafanya miaka 5 unafanya project hapa hapa, utoki ufanye collab, ufanye chochote. That's why inakuwa ni picha moja ambayo sio nzuri. Yeah, kwa hiyo kinachowafelisha sana ni jeuri tu.
Okay.
Hakuna kingine.
Tutegemee inapotokea labda wadhamini, sawa, wameleta festival hapa nyumbani kwetu, na kwenye festival hiyo inatakiwa kwenye stage moja apande P-Boy na DECKYREAL. Hili jambo linawezekana? Wadhamini wakitokea waseme bwana, mimi nataka nilete show, lakini hiyo show watafanya wasanii wawili tu.
Yaani wapande wote kwa pamoja yake.
Kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja.
Kwa sababu ni biashara. Tutapanda kwa sababu kila mtu anaangalia maokoto yake. Lakini eti kwamba for nothing, siwezi kupanda stage moja. Kwa sababu kama ni pesa nimelipwa hela, ni hela yangu nitapanda pale, kwa sababu kwanza kinachoweza kutupandisha pale ni track ya pamoja.
Yeah.
Bila track ina maana kila mtu atapanda kwa muda wake. Yes. Ndio hivyo.
Dick ni mtu ambaye anazingatia sana makoto.
Nazingatia pia na utu. Sio maokoto tu, nazingatia pia na utu.
Okay. Yeah.
Nazingatia pia na kujisi, yani nazingatia vile nilivyo yani.
Right.
Sio tu maokoto, naweza kafanya kitu bora lakini hakikisha kwamba kitu ninachokifanya kinaonekana vipi mbele ya jamii.
Okay.
Maana kitu unachokifanya, je, jamii itaichukulia vipi? Mimi unaweza ukanitumia linki nikaiangalia na nikaipost.
Okay. Right.
Nikikupa mfano tu, mimi nilivyoangalia nyimbo ya kwanza Fonda Agenda hata Wasafi.
Yeah.
Nitumiaga tu ile clip.
Okay.
Alinitumia ni monitor. Akaniambia blaza mcheke kwanza udogo.
Right.
Hapo Fonda bado yupo hapa, yani haja, yani yale masuala ya kwenda hivi hajaendaga hata kufanya hata interview hata moja. Kipindi hicho mimi nipo Dar es Salaam.
Right.
Nikacheki ile clip, nikasema udogo ana kipaji.
Okay.
Moja kwa moja nikampost kwenye page yangu kubwa ambayo ni Facebook page.
Right.
Ilipata kitu cha views K200 na zaidi. Watu waliomba ile link, nikawa nawapatia link. Ukiingia kwenye page yangu utakuta hiyo clip ipo ya Founder ile ya nitatokaje. Kwa hiyo mimi nikiangaliaga kitu siangalii pesa, naangalia kwanza, natanguliza kwanza utu na support.
Yeah.
Hata ya Emoda na Feti walinitumia, nikaangalia, nikapost moja kwa moja, sikuomba hela wala nini. So wakawa wanakuja wasanii wengine sasa, blaza na sisi na sisi, nikamwambia hapana, nikaposti kwenye status yangu WhatsApp, sijui kama ulifuatilia.
Yeah.
Sio kila kitu nachokiposti kwamba naposti ili mradi.
Right.
Mimi naposti kitu kama ni quality. Nikiposti, je, jamii yangu wataomba kile kitu wakipate? Mimi siwezi kuposti kitu ambacho hata mashabiki zangu hawataweza kukiomba. Kwa nakuwa sijatoa support yoyote. Lakini ninaposti kitu ambacho mashabiki zangu wataona kweli huyu jamaa kaposti kitu ambacho ni kweli. Lakini kama itatokea na kuomba hela, basi lipia, promotion zinalipiwa.
Yeah. Okay.
Kitu kama hicho.
Right.
Yeah.
Msanii wa aina gani au msanii mwenye vigezo vipi ambaye anastahili kumshirikisha DECKYREAL kwenye goma lake?
Humble, talented. Basi vinatosha.
Basi. Okay.
Yaani uwe humble lakini uwe talented.
Right. Na mashabiki wa DECKYREAL wategemee jambo lolote linakuja hivi hivi punde, lakini pia baada ya hapo huambie jambo lolote watazamaji wa Alobo Vibes TV na mashabiki wa DECKYREAL.
Yeah, mashabiki zangu wasubiri kitu ambacho kinakuja ni kitu kikubwa sana kama alivyo subiri nani Biabololo.
Okay. Right.
Lakini pia Lulufe inakuja vizuri na ni ngoma ambayo ipo ni enjoyable tuseme. Ni a love story.
Right.
Kama una mpenzi subiri.
Yeah.
Kama una mchumba subiri.
Yes, sir.
Kama ni single utoke hapa shenzi kabisa. Kama wewe upo single wewe ni mchawi, utakiwa kusikiza nyimbo yangu. Watu wote wanaofuatilia Alobo waendelee kusubscribe, kulike na kucomment.
Shukrani sana bro.
Ni fahari yetu hii tunaitaga.
Okay.
Hii ni media yetu. Yeah.
Asante sana. Okay. Mimi nakushukuru sana ambao alikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255. Unazo sababu bilioni za kuwa mwanafamilia wa Alobo Vibes TV. Hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Behind the camera amesimama Rambo wa Alobo Vibes TV mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa tuliposimamia, na my brother from another mother ambaye ni DECKYREAL mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Tunawapenda sana. Bye bye.